Leo ni siku ya tano tangu Wema Sepetu aposti video ikionyesha amekerekwa na vitendo pamoja na maneno ambayo Aristote aliweza kumuongelea kupitia interview akisema kwamba Wema hana gari na vitu kama hivyo. Basi Wema Sepetu akaposti hiyo video na akaandika namna gani ambavyo amekerekwa na maneno ya Aristote, lakini pia baadaye Wema Sepetu akaruka live akionekana kwamba analia, na kiukweli kabisa ile hali ilionyesha kama Wema Sepetu amechukizwa kweli kweli. Lakini kuna jambo ambalo limeonekana moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya Wema Sepetu ambayo nimepitia leo asubuhi kupitia Instagram ya Wema Sepetu, na pale chini kuna comments za watu mbalimbali ambazo wanauliza Wema Sepetu sasa hivi yuko wapi, Wema Sepetu mbona kimya, au ndo amejitoa kabisa mtandaoni na sasa hivi ana hali gani? Of course mashabiki wengi wanahamu sana kujua kwamba sasa hivi Wema Sepetu yupo katika hali gani, kwa sababu alituacha Instagram katika hali ya hofu kidogo, alikuwa analia, alikuwa anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Hivyo mashabiki wengi wanauliza sasa hivi Wema yupo wapi na yupo katika hali gani? Of course ni hali tu ya mashabiki kukea na ni hali tu ya mashabiki kujali, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walijali sana zaidi na kufikia hatua ya kuanza kuchangisha pesa mbalimbali kwa ajili tu ya Wema Sepetu kupata gari na kuendelea na maisha kama kawaida. Kupitia Instagram kuna marafiki wa karibu wa Wema Sepetu. Kuna huyu dada ambaye anafahamika kwa jina la Director Joan, ni mtu ambaye anauza vipodozi vya hapa na pale. Hivyo yeye kama shabiki, lakini pia yeye kama ni rafiki wa karibu kabisa wa Wema Sepetu, akaamua kuanzisha mchango na watu mbalimbali wakaanza kumchangia Wema Sepetu. Lakini moja kwa moja Mange Kimambi akasema kwamba hiyo ni njia tu ya upigaji. Hivyo Mange akushauri Mtanzania yoyote ambaye yuko tayari kumtolea Wema Sepetu kwa ajili ya kununua gari. Mange Kimambi akasema kwamba hizo ni njia zote za upigaji, na huo upigaji wanaopiga ni watu wa juu ambao wanazikusanya hizo pesa kwa ajili ya Wema Sepetu kununua gari. Na Wema Sepetu kununua gari ni jambo rahisi tu, yeye mwenyewe anaweza kununua. Hivyo Mange akasema kwamba ni ujinga kumchangia Wema Sepetu gari. Alisema anampenda sana Wema, lakini ishu nzima ya kumchangia Wema kununua gari ni swala zima la kijinga. Hivyo Mange akasitisha ule mchango, akasema kwamba Watanzania wengi anashauri wasiweze kumchangia Wema Sepetu kununua gari. Lakini hofu pamoja na maswali mengi ambayo mpaka sasa hivi nimepitia Instagram ya Wema Sepetu, watu wengi wanajiuliza kwamba sasa hivi Wema yupo wapi, yupo katika hali gani, anaumwa au vipi? Kwa sababu mpaka sasa hivi hajaongea neno lolote kutoka siku ya Ijumaa, amini kutoka siku ya Jumatatu wiki hili mpaka leo Ijumaa, Wema Sepetu hajaandika lolote wala hajaposti chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii hali imezidi kuwapa watu hofu, imezidi kuwapa wa asilimia kubwa watu shaka na kusema kwamba yupo katika hali gani. Of course kama unajua Wema Sepetu anaendeleaje, basi hapo chini pia utatuambia kwamba yupo katika hali gani, lakini pia uwezo ukatoa watu hofu. Na upande wa Aristote, Aristote alijitoa Instagram siku ya juzi, lakini jana pamoja na leo Aristote anaendelea vizuri kabisa Instagram, amerudisha akaunti yake na anaendelea kama kawaida. Ijapokuwa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Aristote hakupaswa kurudi Instagram kwa sasa hivi, ilibidi atulie kidogo offline na aweze kujifunza vitu vya hapa na pale, ili hata akirudi aweze kuwa na ile heshima pamoja na adabu ya kuongelea watu. Watu wakasema sasa hivi ilikuwa sio muda mzuri wa Aristote kujirudisha mtandaoni, lakini watu wanahisi kwamba huenda Wema Sepetu ameamua kupotea kabisa Instagram, kuachana kabisa na mitandao ili tu aweze kujenga afya yake ya akili iweze kuwa vizuri na aweze kutengamaa, na ndipo aweze kurudi Instagram. Sasa hivi inaweza ikawa ni kwa heri kwa Wema Sepetu kwenye Instagram, kwa heri ya Wema Sepetu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na ameamua kutulia na aweze kuchili kidogo, kwa sababu amepitia mambo mengi. Watu wengi sana wanapenda kumwongelea Wema Sepetu. Ukiachana na issue ya gari, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba inakuwaje mpaka sasa hivi ana mtoto, hivyo akiingia Instagram inakuwa kama ni sehemu ya kujitafutia pressure tu, ni sehemu ya kujitafutia mawazo ya hapa na pale. Hivyo ni vema Wema Sepetu aweze kukaa chini na aweze kukaa na wataalamu wa afya na nini, afya ya akili, ili aweze kutengamaa vizuri, kwa sababu sasa hivi inaonekana bado ana msongo wa mawazo, inaonekana bado anapitia mateso mengi sana akiingia mtandao wa Instagram. Asante sana. Anaitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali, na kuomba sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.
Touch of Star.